Akizindua mpango leo Juni 29, 2021 jijini Dodoma kwa niaba ya Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema mpango huo umezingatia dira ya maendeleo ya taifa kwa mwaka 2025 pamoja na dira ya Afrika Mashariki ya mwaka 2050.
Tunapoelekea kuzindua mpango huu wa maendeleo wa tatu wa miaka mitano, mpango huu umezingatia dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025. Lakini pia mpango huu umezingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, umezingatia pia mpango elekezi wa muda mrefu wa mwaka 2011 2012 mpaka 2025 26, lakini pia umezingatia matokeo ya tathmini huru ya utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano ulioanza mwaka 2016 mpaka mwaka 2020. Pia umezingatia sera na mikakati mbalimbali ya kisekta, matokeo ya tafiti zilizofanywa na vyuo na taasisi mbalimbali hapa nchini. Umezingatia pia dira ya Afrika Mashariki ya mwaka 2050, lakini pia dira ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika inayofikia mwaka 2050.
Hata hivyo, Waziri Mkuu anaainisha changamoto zilizojitokeza kwa mpango wa pili uliopita.
Bado nchi yetu imeendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali. Mfano wa changamoto hizo ni utofauti wa kiwango cha kipato na uwezo mdogo wa watu kukidhi mahitaji yao ya msingi, hali ambayo imeendelea kuwepo katika jamii zetu. Hivi ni kati ya vihatarishi vikubwa katika kufikia malengo kusudiwa ya dira ya maendeleo ya mwaka 2020-25. Aidha, upungufu wa ajira za uhakika kwa vijana wetu bado ni changamoto inayohitaji kutazamwa zaidi. Hali hii imechangiwa na kiwango kidogo cha tija za uzalishaji katika sekta kuu za uchumi, hususani kilimo pamoja na viwanda. Changamoto nyingine ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi kuendelea kuathiri shughuli mbalimbali za kiuchumi na maendeleo.
Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Hamadi Masauni ameainisha utekelezaji wa mpango huo, huku Katibu Mkuu Wizara hiyo Emmanuel Tutuba akiainisha maeneo makuu matano ya kipaumbele katika mpango huo.
Utekelezaji wa mpango huu utahitimisha utekelezaji wa mpango elekezi wa muda mrefu kutoka mwaka 2011-12 mpaka mwaka 2025-26 ili kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2020 na 25 ambayo ni maisha bora kwa wananchi, amani, utulivu, umoja, utawala bora, jamii iliyoelimika na inayopenda kujifunza na uchumi imara na shindani.
Mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa ambao utaenda kuzindua hivi karibuni umejikita katika maeneo makuu matano ya kipaumbele, ambapo kwenye eneo la kwanza umejielekeza kwenye kuchochea uchumi shindani na shirikishi, na katika eneo hili serikali itahakikisha uwepo na utulivu wa viashiria vya uchumi jumla na ujenzi wa uchumi jumuishi wenye uwezo wa ushindani katika masoko ya kikanda na kimataifa.
Mwakilishi wa Shirika la Umoja Mataifa la Maendeleo Christine Musisi amesema wao kama wadau wa maendeleo watashirikiana na mpango huo, huku mwakilishi wa taasisi ya sekta binafsi Zaki Mbena akisema sekta binafsi imeshiriki toka mwanzo wa mchakato wa mpango huo.
Ni matumaini yangu kwamba wananchi, serikali, wadau wa maendeleo, sekta binafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali wote tutautumia mpango huu wa maendeleo kama nyenzo muhimu ya utekelezaji.
Tukianza na ushirikishwaji, sekta binafsi imeshiriki toka mwanzo wakati wa maandalizi ya mpango huu, na leo hii tunayo furaha kushuhudia mpango huu ukizinduliwa rasmi tayari kwa ajili ya utekelezaji. Ukiangalia maeneo matano ya kipaumbele ya mpango huu wa tatu ambayo yanatia ndani ukuaji, kuendeleza ukuaji wa uchumi, lakini pia kuimarisha uwezo wa uzalishaji.
Mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa kwa miaka mitano 2021/2022 hadi 2026 unakwenda sambamba na kauli mbiu isemayo kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Gimgalafoni.